Leo nakuletea listi ya warembo ambao wanasemekana kuwa na sauti nzuri sana. Sauti zao ni nyororo na ndio maana washikaji zao ambao wanatoka nao kwenye mahusiano wamedata kinoma noma ni, na mpaka sasa hivi wanaendelea kuishi nao. Yani hizo sauti ni sauti fulani hivi za kutoa nyoka pangoni. Sasa hapa tutahesabu nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 10. Nafasi ya kwanza hapa ni Wema Sepetu, of course. Always tunatambua kwamba huyu ni moja kati ya warembo ambao wana sauti nzuri sana sana kuwahi kutokea hapa Bongo. Of course watu walikuwa wanasema kipindi cha nyuma kidogo, Wema ndo anaanza kujulikana, watu walikuwa wanasema sauti yake kama ana act hivi, ile sio sauti yake na vitu kama hivyo, lakini baadaye watu wakaja kuelewa kwamba hiyo ndo sauti ya Wema Sepetu. Yani huyu mrembo ana sauti nzuri sana. Nataka msikilize tu hapa akiwa anaongea tu, wewe mwenyewe utapima hapo sauti yake namna ilivyokuwa nzuri na utaelewa kwa nini Whozu amedata mpaka leo.
Hi guys, mambo vipi? Okay, this is something that I wanted to address. Kuna mtu anatumia jina langu on TikTok, anajiita I am real, I am no, I am Wema Sepetu. This is not me guys. This is not me. This is an
So hiyo sauti ambayo unaisikia hapo ya Wema Sepetu, yani hapo amekasirika, kuna kitu ambacho anakitoa hapo, kuna mtu kamkwaza, lakini unasikia namna ambavyo sauti iko vizuri sana, sauti yake iko na unyororo mkubwa sana. So huyu ni Wema Sepetu ambaye anashika nafasi ya kwanza siku ya leo, and of course alikuwa Miss pia. Unapokuwa Miss lazima uwe unaongea vizuri na vitu kama hivyo, so ni mtu ambaye anashikilia hii nafasi ya kwanza hapa Bongo. Tuangalie mpaka nafasi ya pili. Nafasi ya pili hapa tunaenda kumtizama Zuchu ndo ambaye anashika nafasi ya pili, na tunatambua wote, I think unaelewa kwamba Zuchu ni msanii na anaimba, so ngoma zake ambazo anazimba waga zinawakosha watu wengi sana, ndio maana sauti yake iko vizuri. Anafanyaga mazoezi sana kuweka sauti yake sawa. And of course sometimes waga anasema anajifungia ndani na hataki kuongea na watu, anakaa tu ndani kuiweka sauti yake sawa, na vyakula ambavyo anakula vinamfanya aendelee kuwa na sauti nzuri sana, na akiimba watu wengi sana waga wanapenda sauti yake namna ambavyo inakuwa nyororo sana na kama inakuaruza fulani hivi, ndio kitu ambacho kinafanya watu wengi sana wa enjoy sauti ya Zuchu ambaye anashika nafasi ya pili siku ya leo. Nataka umsikilize tu pia hapa Zuchu sauti yake ambavyo anaongea, then wewe mwenyewe utadhihirisha hapo kitu ambacho nakizungumzia hapa.
And my new song Napambana is now available in every digital platform. Go ahead.
So huyo ni Zuchu ambaye umemsikiliza hapo, alikuwa anazungumza kidogo kuhusiana na ngoma yake Anapambana. And of course ni ngoma ambayo ina kama miezi mitatu hivi toka imetoka, ngoma ambayo imefanya vizuri sana. Sauti yake kama ulivyosikia, sauti yake ni nyororo sana, ndio maana Diamond Platnumz waga anasema anamuelewa sana huyu mtoto namna anavyoongea, anavyombembeleza na vitu kama hivyo. So huyo ni Zuchu ambaye ameshika nafasi ya pili siku ya leo. Nafasi ya tatu hapa Jacqueline Wolper anastahili kabisa kukaa kwenye hii nafasi. Moja kati ya watu ambao mimi nimewashuhudia wakizungumza na wakisifia sauti ya Jacqueline Wolper ni Harmonize. Alizungumza sana, alikuwa anaongea vitu vingi sana kwamba huyu mtoto anamdatisha kutokana na sauti yake ilivyokuwa nzuri sana, sauti fulani hivi ambayo inaweza ikamtoa nyoka pangoni, na ni mtu ambaye amekuwa na deal sana na sauti yake. Tunakumbuka kipindi ambacho alikuwa anaigiza kipindi Wolper wa moto sana, sauti yake ilikuwa ni sauti fulani hivi kama ya kubembeleza, ni sauti fulani ya chini kabisa, sauti ambayo watu wengi sana walikuwa wanadate nayo. Nataka umsikilize tu pia hapa Wolper akiwa anaongea namna sauti yake inavyowakosha watu wengi sana, na sauti yake pia huwaga anaitumia kama fursa kutangaza biashara yake, anavutia watu wengi sana namna ambavyo anaongea na kuivutia biashara yake vizuri sana sana sana.
Yaani huyu wa mwisho ndo ananiona mimi kama mtoto kabisa. Imagine tuko tunaanzisha mchezo mwezi huu, kila mwezi mtu anatoka na friji yake.
Just imagine tu hapo umri umeenda, yani kwa Wolper umri umeenda sana, lakini bado sauti yake iko vizuri sana na ni mrembo ambaye anaingia kwenye hii listi siku ya leo.
Niffer pia nadhani watu wengi sana hapa watanijaji ni kwa nini nimemweka Niffer. Watu wengi waga wanazungumza kama Niffer sauti yake ni kubwa sana, haijakaa kiurembo, lakini kwa upande wa Niffer nimekuwa nikikutana na comment tofauti tofauti, wengi wakizungumzia sauti ya Niffer namna ambavyo inawavutia. And of course yeye pia amekuwa akitumia kama fursa sauti yake ambayo iko vizuri kutumia kutangaza biashara yake, na sauti yake kama ina kwaruza fulani hivi ndio kitu ambacho watu wengi sana wanakienjoy kwenye sauti ya Niffer. Unajua kuna watu ambao waga wanapenda zile sauti nyororo sana, lakini kuna watu ambao waga wanapenda sauti fulani hivi nzito ambayo inakwaruza, inakuwa ina mkwaruzo fulani hivi. So Niffer ndo anayo hiyo sauti. Nataka kumsikilize tu pia hapa akiwa anaongea namna sauti yake ambavyo iko vizuri sana. Ameshua kama Alikiba pia atakuwa amedata na hii sauti ya Niffer.
Imeradhi vishi na watu kweli kazi ni yule yule Niffer Outfit Store kama unavyofahamu jamani, kote tupo, Uswazi tupo, mtaani kwenu tupo, Ulaya tupo, kila sehemu tupo na
Yo, sasa kama ulivyomsikia hapo sauti yake ina unyamwezi mwingi sana sana sana. Hizi ni sauti ambazo waga zinapendwa na watu fulani hivi ambao wanapenda zile sauti nzito ambazo zina mkwaruzo. Nafasi inayofuata hapa, Tessy Chocolate ndo ambaye anashika nafasi ya 5, na kumbuka kuna kipindi ambacho alikuwa anafanya mazoezi ya kuimba na alikuwa mpenzi wake and of course baba mzazi wake, of course namzungumzia Aslay ambaye amepata bahati ya kuzaa naye mtoto mmoja. So kwa upande wa Tessy Chocolate ni mtoto ambaye ana sauti fulani hivi amazing kabisa, and of course masponsa wengi sana nimeona wakimfuatilia kutokana na sauti yake ambavyo imekuwa ina mvuto mkubwa sana, na sauti fulani hivi nyororo, sauti fulani hivi nyembamba ambayo hata akitangaza biashara zake watu wengi waga wanaifuatilia na wake doubt kumchangia na kununua biashara yake. Ana sauti fulani hivi amazing kabisa, and of course ni mtu ambaye ameishi sana na wasanii, so labda ndio maana amekuwa na sauti nzuri kwa sababu wasanii waga wanazingatia sana swala la sauti. Nataka kumsikilize pia hapa huyu Tessy Chocolate akiwa anazungumza na sauti yake ilivyokuwa nyororo kinoma noma yani.
Vipi, hope yote mko poa jamani. So leo naomba ni share na nyinyi kitu kimoja. Katika harakati zangu za kupungua nimekuwa nikijifunza vitu vingi, I mean nimejifunza vitu vingi na nimemaster vitu vingi, lakini vingi sana ni moja ya detox ambazo zimekuwa zinanisaidia ku lose weight, na detox ambazo ni za asili, sio
Kwa upande wa Paula Kajala, naomba kwamba huyu anatokea kwenye familia ya music. Babake alikuwa producer na ni producer mpaka sasa hivi. Familia yake kiujumla ni familia ya music, ukiachana na Kajala pia ambaye yeye yupo kwenye Bongo Movie. Sasa kwa upande wake yeye, sauti yake of course ni sauti nyororo sana na ni sauti fulani hivi ambayo ni kama mtoto, bado ni mtoto. Of course Paula ni mtoto sana, lakini sauti yake ni ya kitoto sana, sauti ambayo imemfanya Marioo mpaka leo hii amedata, sauti ambayo huwaga anapenda sana kuongea naye, na sio mara nyingi sana Paula akisikika akiongea, yani ni mara chache sana Paula anaonekana akiongea kwenye mitandao ya kijamii, lakini anapoamua kuongea waga sauti yake inawavutia watu wengi sana, na sauti yake design fulani hivi kama inafanana na sauti ya mama yake Kajala. So nataka kumsikilize tu pia Paula hapa akiongea namna sauti yake ilivyokuwa nzuri sana sana sana.
Mzungumzia baba, I didn't feel anything kwa sababu yeye mwenyewe baba anakaaga anamtukana mama huko kwenye mamedia, anajuta sikuzaa naye.
Sasa hebu mmeona sura zenu
Nafasi ya 7 tunamtazama Kajala of course. Baada ya mtoto sasa hivi tunamtazama mama. Mama ndo ambaye mwenye sauti OG kabisa, sauti yake ambayo ilimchanganya Harmonize, sauti yake ambayo ilimchanganya P-Funk Majani mpaka akaamua kutoka naye of course, na sauti yake ni sauti nyororo sana. Nakumbuka kipindi ambacho Kajala ni wa moto sana kwenye kuigiza, watu wengi walikuwa wanapenda sana na wanavutiwa na sauti yake, namna ambavyo ilivyokuwa nyororo sana. Ana sauti fulani hivi kama mtoto, yeye ni mkubwa sana lakini sauti yake akiongea bado anaonekana kama mtoto, na yeye pia ni mtu ambaye hapendi sana kuongea kwenye mitandao ya kijamii, lakini akiongea waga na wafurahisha watu wengi sana.
kidigitali. Hello guys, naitwa Kajala Masanja, ni balozi wako kutoka Bayport. Bayport tunakukumbusha ada isiyo kikwazo mwezi huu wa Julai. Tunakopa kidigitali.
Nafasi ya 8 tunamtazama Esha Buheti. Kwa upande wa Esha Buheti of course ni mrembo sana.
Always wanasema watoto warembo waga wanakuaga na sauti nzuri sana. Kwa upande wa Esha Buheti pia ipo hivyo, sauti yake ni nyororo sana, japokuwa umri wake unaenda sasa hivi, lakini sauti yake bado inabakia kuwa vizuri na anaongea kama mtoto hivi, sauti yake ambayo imemdatisha mpenzi wake kutokea pale Singida Big Stars of course, ndo kama inaitwa hivyo, kama nitakuwa sijakosea of course, watu wa mpira watanisaisha vizuri hapo. Kwa upande wa Esha Buheti, yeye pia ana sauti nyororo sana ambaye anashika nafasi ya 8 siku ya leo.
Sana.
Nafasi ya 9, Irene Uwoya, Peace in Town. Watu wengi wanaweza wakaniuliza ni kwa nini Irene Uwoya hajakaa nafasi ya kwanza au hata kwenye top 5. Huyu ni mmoja kati ya warembo ambao wanazingatia sana diet, of course, mambo ya maziwa, kupigilia maziwa, mayai mabichi kwa ajili ya kuweka sauti sawa na sauti nyororo. Ni mtu ambaye anazingatia sana hivyo vitu, so sauti yake inakuwa vizuri sana kutokana na chakula ambacho anakula, and of course anajizingatia sana kwenye suala la sauti. Sio msanii aimbi, lakini anazingatia sana sana sana, and of course ni mmoja kati ya warembo ambao wanakula bata sana hapa Bongo. Namzungumzia Irene Uwoya.
Wako na maziwa na asali. Jamani, mwili unatengenezwa na maziwa na asali. Kwa mimi hapa tayari nishatia maziwa, naendelea kuyaongeza.
Malkia Karendo ambaye atufungia hii listi siku ya leo na nafasi ya 10 ndo amechukua yeye. Huyu ni msanii pia, so unapokuwa msanii lazima uzingatie sana suala la sauti, na wakati anatoka watu wengi walipendezwa sana na sauti yake, and of course kusema tu kweli ana sauti nzuri sana huyu dada, ngoma zake waga zinaenda sana na watu wengi waga wanamfananisha na Nandy namna anavyoimba. So kama sauti ya Nandy utakuwa unaifahamu vizuri, utakuwa unaelewa ni kitu gani ambacho nakizungumzia hapa. Malkia Karen ana sauti nzuri sana na sauti yake ni nyororo, na nyimbo zake ambazo anaziimba za mapenzi waga anaenda nazo sana na sauti yake namna ilivyo.
Bwana bwana CEO katika kutesti mitambo pale. Siku ya kwanza kabisa Malkia Juice na choma mishikaki.